Yani kwa mfano hao watoto wa siku hizi wamejuana na nini, wataka kuoana, je, wapi waswali istikhara? Watakuwa wadanganya tu, sio? Anaswali istikhara pia. Yani hivi kikweli? Sawa sawa swali istikhara, si ati wadanganya. Kwa nini nasema hivyo? Ni sawa swali istikhara kwa sababu ikiwa si kheri yao, basi Allah ataleta sababu yoyote, lile jambo halitakuwa biidhnillah ta'ala. Kwa mwanzo atangulize tauba kwa Allah.
Yeye ashapata kuwa yani kitu namletea dhiki.
La, wacha ndio hiyo dhiki tunasema si masala ya dhiki, ya jaribu halikuwa kutokuwa kwake kutakuja njia yoyote ile Allah hatolijalia liwe. Umeona? Halikujaliwa halitakuwa. Lakini aswali istikhara. Wangapi na alaka kama hizi ndio zimfanya majumba mengi leo yamevunjika mengi sana. Kwa sababu wadhihirishiana uongo mtupu, wadanganyana, waishi katika ndoto za uongo na nini. Wakija kuona da, kumbe huyu yuko hivi, mimi nilikuwa nafikiria hivi, kumbe huyu. Lakini wale ambao walikuwa hata hawajuani, hawajuani tangu napo. Sasa kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi, itakuwa wapi? Hawajuani tangu hapo. Sijui nifahamu. Lakini wale washadanganyana, wewe ajifanya mzuri hakuna kama yeye. Ambiwa tumepicha ndo ile moja naiona jamaa ati waswali ya rukuu hivi. Kisha angalia kwa picha. Picha ya harusi hiyo. Arukuu ati waswali. Rukuu kisha yachungulia hivi, apigwa picha pa, kisha eti ndio picha yapelekwa kwa watu wa bibi waione yule bwana yuwaswali huku achungulia. Huu upuzi huu. Haya yote haya nkuja urongo tu, kumbe pengine hata kuswali aswali. Sasa ikija baada ya ndoa ndio kumbe huyu haswali, kumbe. Na mara nyingi wadanganya aishika dini, aishika dini, mwana dini ashikwa vipi? Utaona wazungumza hivyo kweli wengi, na hakuna mtu sijui mimi hata akawa yeye mwenyewe hayumo, akija kiposa kijana ah, shika dini, wote shika dini tu. Hebu kuweni wa kweli, wacheni kudanganya bwana, msidanganye, tafuteni kikweli kweli ashika dini. Kwa hivyo haya mambo yatokea, lakini haina anayejitakia kheri aswali istikhara, amuombe Allah khiyari. Sasa masala ndoa si masala ya mchezo, ni maisha, si hapa duniani tu, mpaka kesho akhira. Unaona yule mke wake unakuwa naye mpaka kesho akhira, si masala ya dunia tu. Wajua watu wafikiria ndoa kitu kidogo, la. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un. Kwa hapa wake zao wale wa kule peponi na wake zao hapa duniani wako pamoja hapo ndani ya dunia, sio? Na ndio maana wakeze Mtume salama ikawa ni haramu kuwaoa baada ya Mtume sallam, sababu daraja yao iko juu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ndiyo mama wa waumini, daraja zao ziko juu mno.